Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Enda pale kwenye YouTube tafuta Benson Mwanza na kisha pale subscribe, niwezeshe kufikia watu wengi kupitia mtandao wa YouTube, kuhubiria wengi, maana kuna wengi ili neno linawabariki wakiwa mataifa ya nje na ambao wanaelewa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tafadhali niwezeshe kufikisha subscription ya 1000 na nitashukuru zaidi. Moja kwa moja tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hilo ningependa nianze na mstari pale wa Yeremia 33 mstari wa 3. Inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ujumbe wangu siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na kumuita Yesu. Muite Yesu, na hata katika hiyo hali unaona ni ngumu, na huyu Yesu atakuitika. Unaposoma huu mstari tumeusoma wa 3, pale unapoanza mstari wa kwanza unaona Yeremia alikuwa ni kana kwamba alikuwa amezuiliwa, hakuwa na mbele wala nyuma. Lakini hapa maana alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii wa Mungu. Mungu anamtokea, anamwambia, wewe Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Katika hali ulio kwa sasa hivi, inaweza kuwa unasema kwamba hali zimekuwa ngumu, inaweza kuwa unasema kwamba sijiwezi, inaweza kuwa unasema kwamba hapa nimelemewa, lakini Yesu Kristo anakuambia hivi, katika yote na katika hali ambayo unaona ikiwa ngumu zaidi, umuite na atakuitikia. In simple, wewe ndio umejizuia, wewe ndio umejizuia, maana huyu Yesu anasubiri umuite naye atakuitika. Maana unaangalia pia neno linatuambia kwamba bisha na utafunguliwa, omba na utapewa. Kumaanisha kwamba nyakati nyingi ni sisi tunajizuia. Maana nyakati nyingi tunaweza jiona ni kana kwamba ni watu wasiostahili, wakati mwingine tunajiona ni kwamba ni watu na ambao wasiofaa, lakini Yesu Kristo anakuja anatukumbusha na anatuambia tumuite naye atatuitikia na atatuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sijui ni hali gani unayoipitia, sijui umejipata katika hali ipi, sijui ni maisha yepi unayoyapitia, lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, naja kukwambia kwamba umuite Yesu. Yuko tu karibu, anakusubiri wewe ukamuite, naye anasema nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nikuonyeshe tu mfano kwenye Biblia, Marko sura ya 10 kuanzia mstari pale wa 47 inazungumzia kuhusiana na kipofu Bartimayo. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, naye wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu Kristo akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata na kuona, ama akapata kuona, akamfuata njiani. Unapoangalia hii ni Agano Jipya, ambao ni mstari nimeusoma, ambao nilianza nao ni Agano la Kale. Na huyu kipofu kuna siri au ufunuo aliweza kuupata kutoka kwa Yeremia. Niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua. Na hapa angalia, alikuwa Biblia inatuambia kwamba huyu kipofu alikuwa kipofu muombaji, alikuwa anawekwa pale njiani anaomba wakati watu wanapopita, lakini akiwa pale akasikia kwamba Yesu Mnazareti anapita, na yule kipofu akapasa sauti, niite nami nitakuitika. Akaanza Kumuita Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie. Na wengi wakamkemea, watu wakamnyamazisha. Hata wewe unaweza kuwa unamuita Yesu, watu wanakuuliza huyu Yesu wako yuko wapi? Lakini leo asubuhi nimekuja kukuambia, mchana wa leo nimekuja kukuambia, usiku wa leo nimekuja kukuambia, usinyamazishwe na hali yoyote ile. Endelea kumuita Yesu, maana anatuambia hivi, ukimuita atakuitika na atakutendea mambo makuu na makubwa usiyoyajua. Bartimayo alielewa hilo, alipata ufunuo, na aliposikia ni Yesu anapita, alijua leo hii msaada wangu umepita, umekuja. Leo hii ninapumzishwa huu mzigo na ambao nimekuwa nikiubeba, wa kutokuona, wa kusaidiwa na watu, wa kuketi kando kando ya barabara. Inaweza kuwa wewe umekuwa kipofu kama Bartimayo, lakini Yesu Kristo anakuambia niite nami nitakuitika. Bartimayo aliipata ufunuo na akamuita Yesu. Licha kwamba alinyamazishwa, alizidi kumuita, maana alijua leo ndio leo na msaada wangu umefika. In simple, Bartimayo alikuwa na imani, leo hii lazima nione, leo hii lazima niache kuombaomba, lazima leo hii nimtukuze huyu Mwenyezi Mungu, na alizidi kumuita. Biblia inasema kwamba jinsi watu walimnyamazisha, vivyo hivyo ndio aliinua sauti yake na kuendelea kumuita huyu Yesu. Na unaona Bartimayo pale, Yesu Kristo hatimaye anamsikia. Niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bartimayo alimuita na Yesu Kristo akamuitika. Na hapa anamuuliza, nikufanyie nini? Wataka nini? Kipofu akamjibu, ninataka kuona. Wewe mara nyingi unamuita Yesu, lakini hata una chochote cha kumwambia nini unachokitaka, nini hicho unachokitaka. Bartimayo alitaka kuona, alikuwa specific, na Yesu alimuita na akaitika. Na pale angalia Yesu vile anamwambia. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Kwa sababu gani? Alikuwa na imani. Yesu akiondoka leo hii, nisipomuita aende, sitawahi ona tena. Na pale imani yake ilikuwa kwamba alikuwa ashapata ufunuo, niite nami nitakuitika. Sijui ni hali gani unayoipitia, suinue sauti yako umuite huyu Yesu. Sijui ni changamoto ipi unayoipitia, suinue sauti yako na umuite huyu Yesu. Sijui nini hilo ambalo limekuzonga mpaka unahitaji msaada, sumuite huyu Yesu. Usiwaite wanadamu, wanadamu watakunyamazisha, lakini jinsi wanaendelea kukunyamazisha, endelea kumuita Yesu. Hali zitakunyamazisha, endelea kumuita Yesu, nawe utapokea uponyaji wako na utamtukuza huyu Yesu. Maana Yesu alimwambia Bartimayo, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Zaburi 50:15 inasema hivi, ukaniite siku ya mateso na nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bartimayo alimuita siku zake za mateso, Yesu Kristo alimuokoa. Bartimayo alimtukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka kukuokoa. Kwa sababu Mungu anataka kukuondoa katika hiyo hali ulio. Muite Yesu, maana nakwambia niite siku yako ya mateso. Si siku ya furaha, si wakati unafurahi, si wakati mambo yako sawa, lakini anakwambia niite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu nitakuwa nimekuinua kutoka hali na ambao wanadamu hawakutarajia. Na wangapi wangetarajia Bartimayo angeona? Wangapi wangetarajia Yesu angempea attention ya kwake? Lakini alimpa. Wewe nao unaendelea kujidunisha. Muite Yesu, acha kujidunisha. Sijui nini umefanya. Yesu Kristo pia anakuambia njoo tusemezane, utasamehewa dhambi zako. Unapotubu utasamehewa. Acha kuteseka kwa dhambi, acha kuteseka katika hiyo hali. Muite Yesu, maana anakuambia ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Katika hiyo hali ya kukuokoa, atakapokuokoa katika hilo atakalokuokoa kwalo, utamtukuza. Bartimayo ni mfano mzuri, alimtukuza Yesu, maana tunasema mara akapata kuona na akamfuata njiani. Ninapomalizia, kuna jambo moja nataka tushike hapa. Mtu yeyote yule anaweza muita Yesu, maana neno linatuambia kwamba yeyote yule atakaloliita jina lake Yesu Kristo ataokolewa. Uko pale unatazama, unasema mimi sijaokoka, nitamuita aje? Hata sikia sauti yangu. Ndio ataisikia na atakuokoa, na wewe utamtukuza. Wewe uko pale umeokoka, unasema nimeishi nikimuita na hakuna siku ameniitika.
Hebu angalia njia zako, umetembea katika utakatifu? Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Angalia, walitakaswa kwa sababu umeokoka, umetakaswa katika Yesu Kristo na umeitwa uwe mtakatifu. Iwapo unataka Yesu akusikie na umeokoka, basi lazima uishi maisha ya utakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Hawa ni watu watakatifu. Lazima kuwa na utakatifu. Kama wewe umeokoka, lazima utembee katika neno la Mungu na utamuita na atakuitika. Kama hujaokoka bado, ukimuita atakuitika na atakuletea wokovu. Acha kuhangaika, muite Yesu katika hiyo hali, naye atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, maana yeye anayaweza yote. Kwa Mungu yanawezekana. Ndiyo, yote kwa Mungu yanawezekana. Ungependa kuokoka? Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ulikufa ukafufuka ili unipe wokovu, na huo wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze katika hii safari. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu, umetufunza tukuite na utatuitika, na hawa wameokoka siku ya leo wamekuita na umewaitika, wameokoka. Enda ukawathibitishe katika safari ya wokovu. Na hawa Baba na ambao wameendelea kukuita Baba, enda ukasikie na hata na hiyo sauti yao, maana unatuambia tukuite nao utatuitikia. Utatuonyesha mambo makubwa na makuu tusiyoyajua. Unatuambia pia katika siku zetu za mateso tukuite na utatuokoa na tutakutukuza. Mfalme wetu, tumeangalia Bartimayo alikuita, licha ya kuzuiliwa alizidi kukuita na ulimuitikia na ulimwokoa na alikutukuza. Mfalme wetu, popote pale na ambapo tumepuuza tukaita wengine pasipo na wewe, Baba katusamee, tuwezeshe kukuita wewe katika kila hali, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Barikiwa sana. Kwa heri kwa leo.